Habari yako wewe mfuatiliaji wa habari na vipindi kutoka Mwanga TV, ambapo ni kisima cha habari. Tunakusogezea habari nyingi kuhusu jamii yetu, taifa letu na dunia kwa ujumla. Na kama bado hujasubscribe channel yetu, usipite bila kusubscribe. Jina langu ni Daudi Samuel. Leo tumeona tukusogezea habari ya mtu mmoja aliyepewa jina la Teleza kutokana na muonekano wake na namna vile anavyoteleza unapojaribu kumshika. Sasa katika mkoa wa Arusha, kata ya Murriet, mtaa wa kwa Shangazi, nyumba namba 32, katika familia ya Bwana Mushi, walipata ugeni huo wa Teleza.
Alikuja jamaa mmoja ambaye kwa jina siwezi mjua. Akaja akakata hapa hivi kama unavyopaona hapa. Akaingilia hapa dirishani, akaingia kwa ndani. Ghafla nikashangaa mtu yuko chumbani. Kwa maki mtu huyu hapa. Huyo mtu sijamjua kwa sura ni nani, ila alikuwa amejifunga kile kitambaa kitenge fulani hivi, huwezi kumjua. Na huko alikuwa amejifunga, amejipaka mafuta mwili mzima. Kwa huku chini alikuwa amevaa suruali ya jeans imefika tu hapa hivi. Kwa chini alikuwa hajavaa kitu. Sasa baada ya kuingia chumbani nikaanza kupambana naye. Kupambana naye alivyoniona nimeamka, alizani labda kuna mwanamke peke yake. Alivyoona nimeamka, naye akafanya nini? Akatoka nje kwa spidi. Umeshaelewa? Baada kutoka nje kwa spidi akafika hapo sebuleni hapa. Ile kumpiga mtama hivi akadondoka. Kudondoka ndio alivyosimama hivi na ile panga akanikata kwa hapa hivi. Hapa. Hapo paona na hapa. Sasa ile baada ya kunikata hivi nilimwachia hivi akajirusha sasa, akatoka nje. Akapitia hapa hapa. Unapopaona hapa. Ile alivyojirusha huku, mimi nikawa nimekamata ile miguu sasa. Na ile suruali kwa amevaa, maana kuja hajavaa kitu. Sasa nikawa nimemkamata hapa hivi. Baada ya kumkamata hivi, akawa sasa anapambana atoke nje. Na huku watu wanapiga kelele huku ndani. Sasa tunapambana hivyo hivyo hivyo, sasa ikawa hakuna mtu aliwahi kufika. Kwa hiyo sasa amezidi nguvu, akakimbia akaniachia ile suruali kwa ameshamshika hivi, akavua ile miguu, akatoa ile miguu akaniachia ile suruali. Kwa hiyo akawa amekimbia. Alikuwa hajaweka loku, hata alisahau kuweka loku.
Okay.
Sasa yeye akafanya kufanya nini? Kuweka hivi. Baada ya kuweka akakata hicho hapa hivi na hivi. So alikuwa na mkasi. Umeshaelewa? Akaingilia hapa. Bwana huyo jamaa ni mtu sio wa kawaida. Yaani ukimwangalia kwa yaani maana jitu limeshiba, lijeupe, alafu na kitambi, alafu mfupi. Unaona? Sasa ile kuweza kumshika kwanza yenyewe kuweza kumshika. Kwanza anateleza. Kwa hiyo ni mtu kama mshirikina fulani hivi. Ni majeraha tu kama unavyoona alionekana huku. Huko. Baada ya kupiga kelele usiku ule watu walikuja wakaja hapa, lakini alikuwa ameshakimbia. Wakanisaidia hapa, tukakaa hapa. Lakini sikuenda hospitali usiku ule, nikaenda asubuhi. Asubuhi ndo nikapigia mwenyekiti simu, akaja, tukahojiana hapa, tukatoka hapa na mwenyekiti tukaenda kituoni. Baada ya kwenda kituoni kule nikapata PF3, nikaenda hospitali kutibiwa. Niko kule polisi kule, kibaki suruali na yale mafuta ambayo anatumia kwa ajili ya kuteleza, kujipaka. Yako kule polisi na malapa aliacha hapa. Yako kule polisi. Yupo na anaonekana. Na ametembea nyumba nyingi tu hapa maeneo ya hapa. Na hata baada ya kutoka hapa kwangu, mida ya saa 10 tena alifanya tena tukio lingine hapo. Hiyo saa 10. Alienda kupumzika kama masaa mawili hivi. Akaingia tena hapa na akaenda kufanya tukio lingine hapa.
Hapa ndipo unathibitisha ule msemo, ukiona mwenzako ananyolewa zako tia maji. Majirani nao hawakukaa kimya, walitoka kutoa hisia zao za moyoni kuhusiana na Teleza.
Imefika muda wa saa 7 usiku, Teleza akavamia nyumba, akawa ameingia kula, amepambana na mwenye nyumba ndugu huyu Mushi, akamkata mkono na kujeruhi mke wake. Tukakuta asubuhi mafuta, amechukua mafuta na kanga anajisokota. Ni mnene, ni mweupe kweli. Basi kwenye tukio ndo hivyo, asubuhi ilipofika tukaja hapa tukakusanyika wananchi, tukampigia mwenyekiti wa mtaa akafika. Alipotoka hapa saa 7 usiku akavamia nyumba ya jirani hapo tena, kaingia chumba cha watoto. Nadhani jana alijieleza. Basi ndo tunaomba ushirikiano wa serikali, tupewe ulinzi wa kutosha katika eneo letu hili. Hatupati usingizi, tuna hofu. Na wanaume wasivae nguo, maana anaingia anataka pia wanaume watoke na bukta. Sasa tumeshachoka ndoa yetu, tunakaa kwa wasiwasi. Na watoto wetu wa kike ndo wanataka kubakwa. Yeye hataki TV, Hataki pesa, hataki hata simu kubwa zilizokopo mezani. Anachotaka ni kubaka watoto.
Lakini kwenye swala la ulinzi shirikishi jamii, kuanzia jana sisi kama viongozi wa serikali, kwa sababu mtendaji alifika hapo wa mtaa na mtendaji wa kata, tuliweka mkakati wa ulinzi shirikishi kwa wale watu wote wale majirani wote au wananchi kwa Balozi Mponela pale tumeweka ulinzi shirikishi na hatujamuona tena kwa usiku wa leo. Na uhakika mimi kama mwenyekiti wa mtaa nitaisimamia hili swala kwa ulinzi ili tupate kumkamata huyu mtu. Maana huyu mtu sio mtu wa mbali, inawezekana ni mtu ambaye anaishi pamoja na sisi. Nahakikisha nikiwa kama mwenyekiti wa mtaa nitaiboresha ulinzi mpaka tumdhibiti, kwa sababu sio mtu wa mbali huyu anayetufanyia matukio haya.
Daudi Samuel ni jina langu. Endelea kufuatilia Mwanga TV kwa habari mbalimbali, na kama una ushauri na maoni, namba zetu ziko hapo juu.